Online TV.
Mheshimiwa makamu wenye viti wa chama, waheshimiwa manaibu makatibu wakuu wa chama, mshauri mkuu wa chama Comrade Bernard Camillus Membe, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa vyama waalikwa katika mkutano mkuu huu, waheshimiwa viongozi mbalimbali kutoka taasisi mbalimbali waalikwa katika mkutano mkuu huu, bila kumsahau makamu mwenyekiti wa chama ambaye pia ni mgombea urais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chadema, Mheshimiwa Wakili Msomi Tundu Antipas Lissu. Waheshimiwa viongozi na waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, awali ya yote naombeni mpokee salamu za mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, ambaye alitamani sana kujumuika nanyi hasa baada ya jana mwenyekiti mwenzake wa chama hiki cha ACT Wazalendo kutoa nafasi ya kuwa naye katika ukumbi wa Mlimani City wakati tulipokuwa na mkutano mkuu wetu. Lakini amepatwa na tatizo la kifamilia. Tulikuwa tuwe hata na kamati kuu leo, tumelazimika kuisogeza mbele kusubiri kama ataweza kuwahi. Lakini pili, pokeeni salamu nyingi sana kutoka kwa katibu mkuu wa Chadema Mheshimiwa John John Mnyika, ambaye naye pia alitamani kuwa nanyi ukumbini hapa katika siku hii adhimu na muhimu ya ustawi wa chama chenu cha ACT Wazalendo. Lakini naye anaongoza kikao cha sekretarieti muda huu ninapozungumza. Naibu katibu mkuu mwenzangu bara, pacha wangu, naye ana matatizo ya kifamilia. Nafikiri hata wale tuliokuwepo jana Mlimani City tuliweza kuona aliondoka kabla ya kumaliza mkutano. Na mimi naibu katibu mkuu Zanzibar, ndio hivyo tena, vinafasi vinakwea kwea kidogo, basi nikaombwa niwawakilishe kwenye mkutano huu. Kwa hivyo katibu mkuu asingeweza kuungana nanyi, kwa hiyo yeye mwenyewe sasa analazimika kuongoza sekretarieti muda huu tunaozungumza, ili kama tutafanikiwa na baadaye tuweze kuendelea na kamati kuu ya chama chetu kwa siku ya leo na kesho. Waheshimiwa, pokeeni salamu nyingi sana kutoka Chadema. Pokeeni salamu nyingi sana kutoka Chadema. Mheshimiwa mwenyekiti anawapongeza sana, na ni imani yake kama alivyozungumza jana kwamba tutakwenda kwenye mashirikiano, sio kuungana kama baadhi ya watu wanavyozungumza. Hapana, kushirikiana. Ni imani yake hiyo na ni imani ya Chadema kwamba tutakwenda kushirikiana. Ni wazi kila mmoja anatambua umuhimu wa ushirikiano, lakini ni vema kuwa makini na kuchukua kila aina ya tahadhari katika mchakato mzima wa kufikia maamuzi ya mwisho ya kushirikiana. Kazi imeanza na ninaamini tutaimaliza salama. Mheshimiwa Sisti naona hapa yupo, si ni rafiki yetu sana Chadema bana. Yupo. Na wakati anapita pale nikamwambia, mbona unataka kuyaingilia ya watu? Manake anataka kuwafundisha ACT itifaki zenu na matakwa yenu, kwamba nani aingie mwanzo, nani aingie mwisho, hayajakuhusu Sisti. Waachie wenyewe. Lakini inawezekana kwamba inakuuma kwa sababu ya kishindo cha jana baada ya kuteuliwa kwa kura nyingi. Huu ni mwanzo tu, subiri tarehe 28 na ukawajulishe na wenzako. Kaka yangu Zitto alikuwa anasema watu wanaogopa shikamoo. Acha waiogope shikamoo. Wanaetaka wampe shikamoo, watampa shikamoo bara. Sisi Zanzibar tutampa chechei.
Hatuogopi, hatuoni haya, na tunajisikia fahari sana kumpa Chechei, na tutampa Chechei. Hawa wanaotaka wawape shikamoo hawa, sisi kule hatuna shikamoo. Tuna nini? Kwa hiyo ni dalili tu kwamba si wa kule. Nadhani angemwambia kwamba hata salamu ya kule sio shikamoo, ni Chechei. Kwa hiyo Mheshimiwa Sisti na wenzako, anzeni kujiandaa kisaikolojia. Punguzeni hizo arrogance. Unasimama mbele ya nyumba ya mtu unataka umpangie. Hiyo ni arrogance iliyopitiliza. Anzeni kujiandaa kisaikolojia kutawaliwa na watu watakaowaheshimu na watakaowajengea hadhi ya taaluma zenu na nyadhifa mnazozishikilia. Watu watakaotambua kwamba mnashikilia ofisi kwa niaba ya maslahi ya Watanzania wote. Watu ambao hawatakuwa na hofu ya kuongoza kwa sababu watakuwa wanaongoza kwa matakwa ya Watanzania walio wengi, na walio wengi, kauli ya wengi ni kauli ya Mungu. Mjiandae kisaikolojia kuongozwa na watu watakao muamini Mungu kutoka kwenye makuzi yao na imani yao na mioyo yao, sio kauli za kinafiki na za kinzandiki. Kwa hiyo mwanze tu kujiandaa. Na bahati nzuri umetuambia tuzingatie sheria. Ukichukua ACT ukaunganisha na Chadema, sina uhakika kama kuna manguli wa sheria nje ya vyama hivi viwili. Manake hata hapa ukiangalia tu kuna marais wawili wastaafu wa wanasheria wote wa nchi hii. Mheshimiwa Fatma Karume dada yangu na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Kwa hiyo sheria tunazijua, tena tunazijua kweli kweli. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, waheshimiwa viongozi, tunawatakia kila lenye heri. Malize mkutano mkuu huu kwa salama na amani, tukitambua kwamba hatwendi kwenye uchaguzi wa kuomba. Hatuwezi uchaguzi wetu ukaamuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi wala Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar. Lazima tujiandae kwenda kwenye uchaguzi utakaoamuliwa na Watanzania wenyewe, na watakachoamua Watanzania tuwe tayari kusimamia kwa haki zote, kwa ujasiri wote na kwa utashi wote. Mheshimiwa Kiongozi Mkuu wa Chama na Mheshimiwa Maalim Seif mzee wangu, ninawatakia kila laheri kwa niaba ya chama. Tunawapenda sana na ni imani yetu, tena ni imani yetu ya dhati kabisa kwamba kila mmoja atamshika mkono mwenzake, na kama ulivyosema jana Mheshimiwa Mwenyekiti, bega moja liko Chadema, bega moja liko ACT. Sisi tunasema tuko tayari kwa ushirikiano. Mungu awabariki sana. Aluta continue.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.